Going on in the other room, and I can be able to communicate with the who is inside there.
Oh yeah, we can see it here. Mm.
So he or she will give us the information if they're ready, and we are set for the scan.
Tuna hii kitu inaitwa CT scan, ni kitu cha maana sana katika hospitali. Tumekuwa tumekisumbuka miaka mingi sana. Nataka kumshukuru Daktari Wilbur Ottichilo, gavana wa Vihiga County, kwa kuwezesha hii department kupata hizi mashine hapa Vihiga County. Na hizi mashine zimesaidia sana na zinasaidia kwa wingi kuhusiana na mambo ya procedure ambazo zina kuunganisha kompyuta, tarakilishi na x-ray machines kuonyesha viungo vya ndani ya mwili kama iko na shida, kitu kama blood flow, kama injuries ya organs ndani ya mwili, inaonyesha kuwezekana sasa daktari aweze kutibu mgonjwa akijua ni nini iko ndani hapo. Ni kitu ambacho kimekusumbua sana before, ikiwa inaenda mpaka na Eldoret, Moi Referral Teaching Eldoret ama Kisumu ndio upate hizo huduma kama hizo, lakini saa hizi ziko hapa katika kaunti ya Referral Vihiga County hapa, kaunti hapa yetu.
So examination is done.
You stand.
You'll be able to go through the images. If you're not happy with the images, you can do a scan.
So what do you check when you are looking at the images?
You check the bone window, you check the structure of the bone of the patient, you check the brain tissues, you check if there is any lesion, you can be able to do a special exam either by giving.
Mm-hmm.
Tunataka kila sub county hospitals ziwe level 4, level 5 kwenda juu, na tumeweka mipango mikali sana ambapo huduma zile za nahitaji na wananchi wapate kwa ufupi karibu na wao. Nataka hospitali yetu ya Msire ipande juu na inaweza kuonyesha wale vipimo ambavyo inatakana wagonjwa kwa hiyo level, Mwaya, Hamisi, Sabatia ndio ziwezeshe kusaidia Vihiga County Referral Hospital iwe na wagonjwa wachache, ndio pressure isikuwe mingi hapa sana. Na ni ukweli Vihiga inafanya kazi nzuri, lakini hiyo peke yake, na Vihiga County kuna wakazi wengi sana, na watu penye wako watu wengi, magonjwa ni wengi pia. So inafaa zile tunapanga mikakati, tumeanza kujenga kama Mwaya, tumeweka 90 bed capacity hospital facility ambayo tumeequip, iko hapa inaendelea. Dental services ziko pale, mambo zingine mingi ziko hapo. Hamisi pia tumefanya sub county hospital iko hapo, tumejenga theater inajengwa pale pia iweze kutoa huduma za theater pale. Na theater inamaanisha kama viungo iko ndani ya mwili mpaka viangaliwe na CT scan ndio tunatumia. So tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya mambo mazuri kwa Vihiga County. So tunataka kujenga kabisa sub county hospital zetu ziweze kusonga mbele.
Naiangalia tu sana. Hata mimi.
Mambo ya magonjwa ya NCD, ugonjwa ambao haambukizani, ukiwa nao ni yako peke yake. Katika Vihiga County research inaonyesha iko kwa wingi, na kuweka ugonjwa wa kwetu hapo kwa County Referral Hospital peke yake ni ngumu. Sasa wanafungua branch Hamisi NCD itafunguliwa kirasmi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu, so iweze kusaidia watu kwa chini. Na hiyo hospitali clinic, we call it NCD Pen Plus Clinic, iko tu Vihiga County na Isiolo peke yake, Kenya mzima. Inasaidia watu wote wa Vihiga County na hata kaunti ambazo ziko karibu na sisi watafaidika. Hata yeyote mwenye anatravel kutoka mbali akipitia hapa Vihiga akiwa mgonjwa nenda pale atasaidika. Watu wetu hapa, wamama, watoto watasaidika pale. Inaweza kuanzia watoto mpaka wazee. So ziko hapo inafanya kusaidia County Referral Hospital, Mwaya Hospital isaidiwe, Sabatia, hivyo kaunti mzima tunapanua ndio watu waweze kupata matibabu karibu na wao. Ndio maana ya devolution. Devolution ni vitu kufikia wakazi penye wako chini, na afya ni kitu kikuu sana. Afya ni kitu kikuu kwa sababu afya ndio major devolved function. Tusiboresha hivyo kwa kufikisha watu chini chini pale, ndio maana ya devolution ilifanyika hivyo. Na nataka zikienda juu zikikua, ndio level 3 pia zimeanza kujengwa pia nazo zisonge juu. Nataka Vihiga County iimarishwe kiafya.
Sawa, I really appreciate.
Nataka watu waendelee kujisaidia. NHIF card, insurance kwa ujumla ni kitu ya maana. Ni kama akiba. Ukiweka pesa pale, unajua utakuwa siku mgonjwa siku gani, ni rahisi kukimbilia pale kwenda hospitalini na utibiwe kwa gharama iliyo chini. Lakini ukisema utaweka pesa kwa bank, ngoja kwa mgonjwa, haujui utakuwa mgonjwa lini. So insurance nzuri, watu wajiandikishe nayo, na kwa hiyo insurance hakuna malipo. Utalipishwa kitu kingine zaidi ya hiyo, labda kama hiyo kadi yako imetumika kwa wingi. Lakini kwa jumla mimi nasema insurance nzuri. Hata ukienda Amerikani, uzunguni wapi, wanatumia insurance card na zinasaidia watu sana.
Tumeamsha ile mjengo ya Vihiga County Hospital Plaza ambayo itakuwa na vitanda 200. Vitanda 200 itawezesha watu wengi kulala kwa hospitali hiyo, wahudumiwe na au madaktari wetu specialist kwa njia nzuri, kwa nafasi nzuri bila kusumbuliwa. Tumeendeleza hapo, ikijengwa hivyo expert specialist wetu watakuwa na nafasi ya kufanya kazi, equipment ziko pale, tunaenda kuequip pale kabisa vizuri. Ikuwe hospitali kuu ya kifua kama ile tu Kenyatta. Hataki kuwe ya ndogo ndogo chini hapa ya kaunti. Tuna M juu kwa kama Kenyatta Hospital. So hii inajengwa hiyo. Na najua kufikia nusu mwaka ujao tutakuwa tumemalizia kitu yote inatumika. Inaanza kutumika. Hata wadaktari wetu wanakosa pa kukaa. Tuna nafasi ya kupatia mahali kukaa na kufanya kazi yao na kupanga vile watafanya kazi yao. Tutaundia iko hapa hapa bado.